Ule msemo ambao Diamond amekuwa akisema mara kwa mara kwamba anaishia kulike picha unafika ukomoni ama unafikia kikomo baada ya Zari na familia yake kujulikana ama kufahamika kwamba hivi karibuni, siku za hivi karibuni, ndani ya mwezi huu huu wa 11 watatua hapa Bongo. Sasa ni swali kubwa ama ni maswali mengi sana ambao wanajiuliza watu kwamba je, hawa watoto watakuja vipi vipi? Yaani wataletwa na mama yao ambaye ni Zari ama kuna mtu ambaye ataenda kuwafuata kule? Hakuna mtu anayejua, lakini mimi nimekuja na majibu ya maswali yako ambayo ulikuwa unajiuliza. Kuna wengine walikuwa wanasema kwamba Zari ndio atawaleta, kuna wengine kuna mtu anatumwa aende kuwaleta, lakini pia nimekujia na tarehe ambayo hawa watoto ama hii familia itatua Bongo, na hii itakuwa ni rasmi kwa Diamond kutokuacha kulike picha za watoto wake, na hatimaye itakuwa ni zamu ya yeye kupiga picha na watoto, then watu wengine ndo walike picha zake yeye pamoja na watoto wake. Sipati picha siku hiyo itakuwaje? Na tumeelezwa kwamba ni tarehe 5 ya mwezi huu hapo wa 11 ndio familia hii itatua pale airport Tanzania. Aise, kila mtu anakaa mkao wa kusubiri kwamba ni kitu gani ambacho kitatokea, ukizingatia mara ya mwisho kutua Bongo hawa watu Zari kutua Bongo ni mwaka 2018 mwezi wa 9, na kipindi kile ilikuwa inasemekana kwamba ni sawa alikuja Bongo, lakini kila mmoja alilala chumba chake, yani kwamba Zari alimwacha Diamond alale kwenye chumba hiko, alafu Zari akaenda kulala kwenye chumba kingine. Swali ambalo watu wengi wanajiuliza sasa hivi, hata kama Zari akiwaleta watoto, je, atafikia Mbezi, atafikia Madale au atafikia wapi? Na kama kwenda kuchukuliwa hao watoto, je, ni nani ataenda kuwachukua na kuja nao huku Bongo? Kila mmoja amekuwa na maswali ya aina kama hiyo. Mimi nimekusogezea majibu ya maswali yako. Endelea kukaa na mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nimekiandaa kwa ajili ya kukushirikisha wewe mdau wangu. Cha kufanya sasa hivi ni kukumbushe tu, kama huja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, kwa mbele kutakutana na alama ya kengele, pia utaibofya. Lakini pia endelea kulike, endelea kushare, endelea kutufuatilia mara kwa mara, kwa sababu mambo mengi mazuri huwa yanapatikana hapa hapa. Well, mtu wa karibu na familia hiyo Juma Lokole amekuwa ni mtu ambaye kweli kabisa anaweka watu wengi sana wajifikirie kwamba inakuwaje, kwa sababu Juma Lokole amekuwa ni mtu ambaye popote pale atakapokuwa Diamond na yeye yupo, endapo Diamond atatoka hapo yeye hayupo. Sasa ukaribu ama maneno mengi anayoyaeleza sasa hivi kuhusiana na Zari inaonyesha dhahiri kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Zari pamoja na Diamond ambacho sisi hatukijui. Huenda familia hii imeamua basi Zari na Mondi ndio wawe kweli hivyo, hatimaye wafunge ndoa, kwa sababu mambo ambayo anayaonyesha Juma Lokole kupitia Instagram page yake, anamzungumzia sana Zari na anaizungumzia sana hiyo siku ya Zari na familia yake kutoa Bongo. Yani anazungumzia, na yeye pia ndiye aliyesema kwamba Zari ana mji wake huko Kigamboni, kwamba atakapofika yeye atatua Kigamboni kule, ataenda kupumzika. Watu wakawa wanajiuliza ataenda na familia yake ama au watoto wake atawacha kwa bibi yao ama ni vipi? Vitu vingi sana vimekuwa yani ni under bracket, hakuna ambaye anajua ukweli wa mambo, ila siku ambayo watoto watakuja ndio tutajua kama wamekuja na nani. Lakini pia kupitia Instagram ya Uncle Shamte pamoja na Mama Dangote kuna vitu ambavyo hatuvielewi. The way inavyoonekana, huenda Zari asije Bongo, ila watoto hao wakaenda kuchukuliwa na bibi yao. Nasema hivyo kwa sababu siku za hivi karibuni Uncle Shamte aliposti picha ya mjukuu wake ambaye ni Princess Tiffah. Alikuwa katika pozi nzuri kabisa, na hiyo picha imepata kusambaa kwenye peji za watu wengi sana huko Instagram, kwa sababu aliweka pozi nzuri kabisa, ni kama kadada fulani, kama kabinti fulani hivi. Na Uncle Shamte akaiposti hiyo picha akaandika, guu hiyo si la baba yako wala bibi yako. Haya, mmepata mtu mje naye pia hamtaki hadi bibi yenu. Du, yaani akili kama watu wazima. Haya Mama Dangote, punguza wivu tuwafuate. Yani alikuwa anazungumzia ule mguu ambao ulikuwa unaonekana pale kwa Tiffah, kwamba amesema kwamba huo mguu sio wa baba yako ambaye ni Diamond wala sio wa bibi yako. Sijui umeuchukulia kwa nani, lakini moja kwa moja tunajua kwa Zari. Zari ni mtu ambaye kweli kabisa ana guu fulani vya amazing. Akaendelea kwa kusema, haya mmepata mtu mje naye pia hamtaki hadi bibi yenu. Yani kwamba mmepata mtu mje naye. Yani kwamba hapa inamaanisha kwamba bibi alitaka aende kule kuwachukua, ila Watoto wamegoma, na akawaambia kwamba mna akili kama watu wazima. Sasa akawa anamwambia mke wake Mama Dangote, punguza wivu tuwafuate. Unaona, Mama Dangote akacomment hapa akasema kwamba kwanza kabisa kunipenda ulianzia kuzipenda njukuti zangu, yani kwamba alivyosema guu nini, naye akaongea. Sitaki kuzungumzia hayo, lakini kuna posti nyingine ambayo ameiposti Mama Dangote leo kupitia Instagram yake. Amemposti Zari, I mean amemposti Tiffah akiwa kule South Africa. Then kwa nyuma yake kulikuwa kunaonekana lile jiko ambalo alizawadiwa na baba yake. Unakumbuka kuna zawadi ya jiko ambayo ilitoka huku TZ ikasafirishwa mpaka South Africa ambayo alipewa na baba yake huyu Tiffah. Then akaandika, Mama Dangote akaandika, dada unanionyesha jiko lililoletewa na baba, kama pacha jiandae suni hutoingia jikoni, mpishi maarufu niko kwa njia. Sasa hii inamaanisha kitu gani? Je, Mama Dangote yupo njiani anaenda kumchukua Tiffah pamoja na Nillan, ama alivyomaanisha kwamba suni hautoingia tena jikoni, mpishi maarufu nipo kwa njia, inamaanisha kitu gani? Unaona, ni kitu ambacho kweli kabisa kila mmoja anakuwa anajiuliza kwamba je, Mama Dangote yuko njiani anaenda South Africa, ndio maana anamwambia Tiffah kwamba ajiandae kwa sababu muda si mrefu ataingia jikoni, ila yeye bibi ndo ataingia jikoni kuchakalika, ama ni vipi? Ni namna gani vipi haya mambo yanakuwa? Na ukizingatia kuna video clip ambayo Uncle Shamte aliposti kipindi cha nyuma kidogo, ndipo watu tukajua kwamba kumbe hii familia inakaribia kutoa bongo. Nimeizungumzia sana hii video ambayo Zari alikuwa na watoto wake kama anawauliza kwamba baba yenu anatarajia kuwakatia tiketi, lakini akawa anajaribu kuwauliza kwamba je, reaction yenu itakuwaje endapo mtamuona bibi, kwa sababu mimi sitokuwa maeneo hayo, mtabaki ninyi na bibi yenu. Je, mtafurahi ama mtalia endapo nikiwaacha pale? Nillan akawa anajibu anasema no, hatolia, lakini Tiffah akasema yeye hajui kitu ambacho kitakachotokea. Sasa kwa upande mwingine Zari anatuambia yeye hatokuwa pale, na alikuwa anajaribu kuwauliza watoto wake, je, nikiwaacha na bibi mtajisikiaje? Mtafurahi ama mtalia? Na watoto wakawa wanatamani hata waondoke mama yao wapeleke, lakini Zari akawa anawaambia kwamba baba yenu anawakatia tiketi. Na hivi ninavyoongea inasemekana kwamba process za tiketi zinaendelea na hatimaye tarehe 5 ya mwezi wa 11 nazungumzia Alhamisi ya wiki hii hapa, hii familia itatua bongo. Lakini swali ni kwamba je, watatua bongo na mama yake na Diamond ambaye yuko njiani anaenda kuwachukua, ama watatua bongo na Zari? Na endapo Zari atakuja huku, je, atafikia hapo ama ni vipi? Nimesikia story nyingine zinasema kwamba Zari atakuja na hii familia lakini hatofika hapo kwake Diamond. Inasemekana Diamond amempangishia ama amemtafutia mjengo huko Kigamboni, ambapo akifika yeye atastay siku mbili tatu huku kwa mamake mkwe ambaye ni Mama Dangote huku Madale. Atakaa siku mbili tatu na watoto then ataondoka. Sijajua kama watoto atawacha Madale yeye ataenda Kigamboni au atawachukua watoto wake pia ataenda Kigamboni ama ni vipi, lakini inasemekana kwamba Zari hataki kabisa kushare kitanda ama kushare nyumba ambayo amesalitiwa na Diamond mara kwa mara, kwa sababu kwenye kile kitanda cha pale Mbezi ambapo nyumbani kwa Diamond pale wamelala wanawake wengi sana. Kuna nani? Kuna huyu nani, Tanasha alikuwa pale mpaka akafanikiwa kupata mtoto. Kuna watu wengi sana, na inasemekana siku za hivi karibuni pia kulikuwa na ukaribu uliopo kati ya Hamisa pamoja na Diamond. Wengine wanasema vingi sana vilikuwa vinafanyika pale mjengoni baina ya Hamisa pamoja na Diamond, na vitu vingi ambavyo vilitokea kwa sababu mapigo mengi sana alipewa Zari, alisalitiwa sana, unaona, na Diamond. Kwa hiyo hataki tena kutumia kile kitanda. Ni kwamba sawa nitakuja lakini sitaki kufika hapo, na ndio maana hata inasemekana Diamond ameamua kumpangishia ama kumtafutia kijiji ama mjengo huko Kigamboni, ambapo akifika basi ataenda kupumzika hapo. Harakati za kuonana watajua wenyewe wataonana vipi, lakini kubwa ndo hilo. Lakini hapa sijaelewa Mama Dangote aliposema yuko kwa njia soon Tiffah ataacha kuchakalika jikoni kwa sababu mjuaji wa kupika yuko njiani. Sijajua anamaanisha kitu gani. Je, Zari hatakuja Bongo? Watoto hawa watakuja na bibi yao ama ni kitu gani ambacho kitafanyika? Hakuna anayejua, lakini kitu ambacho nimepanga nikujuze ama nilitamani ukijue na wewe ni hiyo issue ambayo inasemekana tarehe 5 mwezi wa 11 siku ya Alhamisi hii familia itatua Bongo ama watoto wa Diamond rasmi kabisa. Kitambo, tangu kitambo kirefu Hatimaye wanakuja Bongo. Itakuwa ni furaha kubwa sana kwenye familia ya Diamond na hasa kwa baba yao ambaye ni Diamond. Amewamisi sana sana, na hivyo itakuwa ni kama sherehe fulani hivi ambayo atawafanyia baada ya kuwaona watoto wake wawili hawa kuja Bongo, ikiwa ni kipindi kirefu hawajatua, na ukizingatia hakukuwa na maelewano mazuri hapo kati. Sasa hivi tu siku za hivi karibuni ndo tumepata kuona kwamba kuna vitu vizuri ambavyo vinaendelea kati yao. Wengine wanasema kwa sababu Mama Dangote alisema kwamba jambo ambalo anatamani kuliona kwa mtoto wake ni kumuona akifunga ndoa, angalie Mama Dangote bado ana nguvu zake, kwa sababu siku zinazidi kwenda, alafu mama umri nao unasonga, hataki kumuona kijana wake siku anafunga ndoa yeye hana hata nguvu za kusherekea, za kupiga vigeregere. Unaona mtu umri unavyozidi kwenda ndivyo mtu nguvu zinazidi kuisha na magonjwa nayo yanakuandama. Kwa hiyo huenda siku ya mtoto wake kufunga ndoa itafika, alafu yeye mwili utakuwa dhoofu kwenye kufanya vitu vingi. Kwa anatamani mtoto wake aoe angali akiwa na nguvu, angali yuko na nguvu za kutosha, kwamba anaweza kupiga vigelegele, anaweza kucheza, anaweza kuandaa sherehe vizuri, anaweza akafanya process zote yeye mwenyewe za ndoa ya mtoto wake. Kwa hiyo huenda labda amekaa na mtoto wake na kumwambia, baba, embu naomba uoe, naomba tu rudiane na Zari, kwa sababu ni ukweli usiopingika kwamba hii familia alimuolewa Zari kuliko watu wote ambao waliwahi kuwa na mahusiano na Diamond. Kwa hiyo kama Zari atakuja, huenda kuna vitu vingi sana ambavyo tutaviona baina ya Zari pamoja na Diamond, kwamba huenda wamerudiana ila hatujui, na atakapokuja Zari Bongo ndo tutaona vitu vyote hivyo, ama huenda atakapokuja Zari ndio ndoa itafungwa, kwa sababu hata sasa hivi hatujui kama Zari yupo kwenye mahusiano ama ni vipi. Na story nyingi zinasema kwamba Zari yuko single. Yale mapicha picha yote ya King Bae na zile story zilikuwa ni katika harakati tu za kuturusha roho, ama ilikuwa ni ndoa feki, ila hayuko kwenye mahusiano. Kwa hiyo na Diamond naye tunaona sasa hivi hayuko pia kwenye mahusiano. Hatuelewi ni kitu gani ambacho kitaendelea. Ngoja tusubiri itakavyokuwa, lakini inaelezeka kwamba familia hii itatua Bongo tarehe 5. Hatuelewi kama Mama Dangote ndo ataenda, yuko njiani kwenda kuwachukua kutokana na hiyo post yake, ama watakuja na Zari. Na je, Zari akija, je atatua mjengoni pale Mbezi Beach, na maana atakuwa anaishi nyumba moja na Diamond, ama atatua kwa Mama Dangote pale Madale, au ndo atatua huko ambako anasema Juma Lokole, huko Kigamboni ambako inasemekana ameshatafutiwa mjengo na Diamond. Sielewi kwako iko vipi, sielewi mtazamo wako uko vipi baada ya kusikia haya yote. Utadrop basi maoni yako na kuniambia ni kipi ambacho unakifikiria wewe kuhusiana na hili. Well, sina la ziada basi nikutakia wakati mwema. Usisahau ku like, usisahau ku comment, usisahau kushare na pia usiache kusubscribe. Nikutakia wakati mwema.